Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tutafanya tarjama ya risala Tafsir Kalimati-t-Tawhid ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tukitumia sharh ya Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa waffaqahu. Asema al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. سئل الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى عن معنى لا إله إلا الله، فأجاب بقوله: اعلم رحمك الله تعالى أن هذه الكلمة هي الفارقة بين الكفر والإسلام. Aliulizwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kuhusiana na maana ya la ilaha illa Allah, akajibu: i'lam rahimakallah, jua Allah kurehemu, kuwa hii kalima, anna hadhihi alkalima hiya alfariqa baina alkufri walislam, ndiyo inayopambanua baina kufr na Uislamu. يقول الشارح Sheikh Salih Al-Fawzan: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد. كلمة لا إله إلا الله كلمة عظيمة خفيفة على اللسان وهي عظيمة في الميزان. كلمة لا إله إلا الله ni kalima tukufu, nyepesi kwa ulimi na ni nzito katika mizani. Liannaha fi alhaqiqa hiya madhmunu alislam, kwa sababu kiuhakika ndiyo madhumuni ya Uislamu. Walakin hadhihi alkalima laysat mujarradu lafdhin bal laha ma'na wa laha muqtada wa laha arkan wa laha shurut la budda min ma'rifatiha. Lakini hii kalima si tamko tu, bali ina maana na mambo ambayo yanalazimu na ina arkan, nguzo, na ina shurut na masharti, hapana budi mtu kuyajua. Walau kana alqasdu mujarrad at-talaffuz biha sara kull man yaquluha musliman, لأنه سهل أن يقول لا إله إلا الله ويصير مسلما ولو لم يعمل شيئا. Na ingekuwa makusudio ni kuitamka tu, basi kila mtu angekuwa Muislamu, kwa sababu ni sahali kusema la ilaha illa Allah na anakuwa Muislamu hata kama hatotenda chochote. Fahadhihi kalimatun adhimatun walakin laha ma'na, hii kalima ni tukufu lakini ina maana, walaha muqtada, na ina mambo ambayo inalazimu baada ya hapo, walaha arkan, na ina nguzo, walaha shurut, na ina masharti, la budda min tahqiqiha, hapana budi yapatikane. Walihadha fa innaha la tanfa'u illa ma'a wujudi hadhihi almadhkurat, kwa hiyo na kwa ajili hiyo hainufaishi mpaka vipatikane hivi vitu ambavyo vimetajwa. Wa hadhihi alkalima laha asma, na hii kalima ina majina. Minha annaha kalimatu al-ikhlas, inaitwa kalimatu al-ikhlas liannaha tanfi ash-shirka billahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inaondoa shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tuthbitu al-ibada lillah, na inathibitisha ibada kumwabudu Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Lidhalika sumiyat kalimatu al-ikhlas, na kwa ajili hii ikaitwa kalimatu al-ikhlas, ay ikhlas at-tauhid wa ikhlas al-ibada wa tajannub ash-shirk billahi subhanahu wa ta'ala.
Yani kuitakasa tauhid na kuitakasa ibada na kuepukana na shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watusamma kalimatu taqwa, na pia inaitwa kalimatu taqwa, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliyya fa'anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimata at-taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahliha wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Wa kalimatu taqwa ambayo imetajwa katika hii aya, Sheikh Saleh asema wa kalimatu taqwa hiya la ilaha illa Allah, ni la ilaha illa Allah, li'annaha taqi man qalaha mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala taqihi minan nar, kwa sababu inamuokoa na inamkinga anayeisema kwa ikhlas, inamkinga kutokamana na moto. Waliannaha taqtadhi a'mal albir, na kwa sababu inalazimu anayeisema kufanya matendo mema. Lianna taqwa hiya a'mal albir wat-ta'at, kwa sababu taqwa ni kutenda mema. هذه الكلمة تقتضي كل أعمال البر والطاعة فهي كلمة التقوى. Na hii kalima inalazimu kila kitendo, matendo mema, kwa hiyo ni kalimatu taqwa. Wa aidan hiya al-urwatu al-wuthqa, na pia inaitwa al-urwatu al-wuthqa, shikamano ambalo ni madhubuti, mahali pa kushikilia ambapo ni pa nguvu. Kama qala ta'ala, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Katika aya asema Sheikh Saleh, yakfur bit-taghuti wa yu'min billah, anamkufuru taghut na anamwamini Allah. Hadha huwa ma'na la ilaha illa Allah, hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Annahu yakfuru bit-taghut, hadha huwa ma'na la ilaha, kumkufuru taghut ndiyo maana ya la ilaha. Wa yu'min billah, hadha huwa ma'na illa Allah, na kumwamini Allah ndiyo maana ya la illa Allah. فمعنى يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله هو مقتضى لا إله إلا الله. Maana kumkufuru taghut na kumwamini Allah ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Walidhalika sumiyat al-urwatu al-wuthqa, al-urwatu al-wuthqa, na ndiyo maana ikaitwa al-urwatu al-wuthqa, shikamano ama mahali pa kushikilia pa nguvu madhubuti kabisa. Wa aidan hiya kama qala al-sheikh, na pia ni kama vile alivyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, al-fariqa baina al-kufri wal-islam, ndiyo pambanuo kinachopambanua baina ya kufri na Uislamu. Faman qalaha aliman bima'naha, atakayesema akiwa anajua maana yake, amilan bimuqtadaha, akitendea akifanyia kazi yanayolazimu, sara musliman, basi anakuwa Muislamu. Waman aba an yaqulaha, na anayekataa kuisema, au qalaha walakin lam ya'lam ma'naha, au akaisema lakini hajui maana yake, au qalaha walam ya'mal bimuqtadaha, au akaisema na hakuifanyia kazi yanayolazimu hii kalima, lam yakun musliman hatta ya'rifa ma'naha, basi hawi muislamu mpaka atakapojua maana yake, mpaka ajue maana yake, wa ya'mal bimuqtadaha, na ifanyie kazi yanayolazimu, dhahiran wa batinan, ndani na nje.
Asema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, hadhihi asma'u la ilaha illa Allah, haya ndiyo majina ya la ilaha illa Allah: kalimatul ikhlas, kalimatut taqwa, al-urwatul wuthqa, al-kalimatul fasila baina al-kufri wal-islam. لأن كثيرا من الناس لا يهتمون بمقتضى هذه الكلمة، kwa sababu watu wengi hawana ihtimam na yanayolazimu hii kalima. Maa annahum yukthiruna min an-nutq biha, pamoja na kuwa wanakithirisha kuitamka, wa dhikri llahi biha, na kumtaja Allah kwa hii kalima, kasufia, kama vile sufia. Falahum awrad sabahiyya wa masaiyya fiha la ilaha illa Allah alaf almarrat, wana awrad nyuradi za asubuhi na jioni mna ndani yake la ilaha illa Allah mara 1000. Walakinnahum yad'una ghayra Allah, lakini wanamuomba asiyekuwa Allah. Fahiya la tufiduhum shay'a, basi hii la ilaha illa Allah haiwafaidishi, kutamka kwao la ilaha illa Allah hakuwafaidishi chochote. Liannahum lam ya'malu bimuqtadaha, kwa sababu hawakuifanyia kazi yanayolazimu. Fahum yaqulunaha, wanaisema, wayaqra'unaha fi awradihim wayukarrirunaha, wanaisoma katika nyuradi zao na wanairegelea regelea, wanaikariri. Walakin yad'una almauta, lakini wanawaomba maiti. Wayastaghithuna bilmaqburin, akutaka msaada kwa maiti. Wayuti'una mashayikh at-turuq alladhina yusharri'una lahum ibadat lam yashra'aha Allah wala rasuluhu, na wanawatii mashekhe wa turuq ambao wanawawekea ibadat ambazo hajaziweka Allah wala mtume wake. Fala yatalaqawna tashri' 'an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hawachukui sheria kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Inma yatalaqawnahu an mashayikhihim, wanaichukua kutoka kwa mashekhe zao. Fahaula yukthiruna an-nutq bila ilaha illa Allah sabahan wa masaan, wala yughni anhum nutquhum biha shay'an wala yufiduhum shay'a. Hao wanakithirisha kuitamka la ilaha illa Allah asubuhi na jioni, lakini hakuwafaidishi kutamka huko chochote. Wa min as-sufiyya man la yantiqu biha kamila, na katika masufi kuna wasioitamka kabisa ama wasioitamka kikamilifu. Wa haulai bizamihim annahum saru khawas al-khawas, na hawa kulingana na madai yao wamekuwa khawas al-khawas. La yaquluna la ilaha illa Allah, hawasemi la ilaha illa Allah, bal yaqulun Allah Allah, bali wanasema Allah Allah. Hadha dhikruhum, hii ndo dhikri yao, adhkari yao. Yuraddidun Allah Allah Allah, wanarudia rudia Allah Allah Allah. Maa annahu la budda an ta'ti bijumlatin mufida, pamoja na kuwa hapana budi ulete jumla ambayo yenye kufaidisha. Amma Allah Allah fahuwa ismun mujarradun fahuwa la yufidu shay'a, ni jina tu haifaidishi chochote. Wa ba'dhum la yaqulu lafdhu aljalala bal yaqul hu hu hu, wengine nao hawasemi hata hii lafdhu aljalala, wanasema dhamir hu hu hu, dhamirun ghaib. Wa hadha la yufidu shay'an, na hii pia haifaidishi chochote. Li'annahu tala'ubun bihadhihi alkalima, kwa sababu ni kuichezea hii kalima ya la ilaha illa Allah. Fayajibu at-tanabbuh lihadhihi al-umur, inawajibu kutanabahi na haya mambo. Li'anna ash-shaytan lamma alima anna hadhihi al-kalima hiya kalimatu al-islam, kwa sababu shaytan alivyojua hii ndio kalima ya Uislamu. Wa kana 'inda an-nasi raghbatan fi an-nutqi biha wa dhikri biha, na watu wakawa wana raghba ya kuitamka na kumtaja Allah kwayo. Sarafahum anha bihadhihi alhiyal, amewaondoa kwa hila kama hizi.
Amewaondoa kuitamka hii kalima kwa hila kama hizi. Wa ata lahum bihadhihi alwasawis, na akawaletea hizi wasawis. Waqala lahum qulu Allah Allah, na akawaambia semeni Allah Allah, au qulu hu hu, ama semeni huwa huwa. Wa ba'dhum la yatalaffadhu la billah wala bihu, na baadhi yao hawatamki Allah wala huwa, wa inma yaquluha biqalbihi faqat, bali anaitamka katika moyo wake peke yake, kwenye moyo wake pekee. Kullu hadha tala'ubun min ash-shaytani fayajibu at-tanabbuhu lihadha. Aya yote ni shaitani kuwachezea, inatakaniwa kuwa na kutanabahi kuhusiana na hili. Wa minan nas, takuda katika watu, man yughfiluhu ash-shaytan an qawli la ilaha illa Allah, shaitani anamghafilisha na kuitamka kuisema hii la ilaha illa Allah, hii kalima. Fala yaquluha illa nadiran, haisemi isipokuwa nadra. Wala yadhkuru Allah biha illa qalilan wala yukarriruha ma'a annaha thaqila fil mizan, wala hamtaji Allah kwayo isipokuwa kuchache, wala hairudi rudi, hairegelei regelei, haikariri, pamoja na kuwa ni nzito katika mizani. Kama jaa fi kitabu at-tauhid, kama ilivyokuja katika kitabu at-tauhid, annaha law wudi'at fi kifa, kuwa lau itawekwa katika upande mmoja wa mizani, wa wudi'at as-samawati wa man fiha ghayra Allah wal ard wa man fiha fi kifa lamalat bihinna la ilaha illa Allah, kuwa ikiwekwa kalimat la ilaha illa Allah upande mmoja wa mizani na ikawekwa mbingu saba na yaliyomo ndani yake na ardhi na kilichomo ndani yake, lamalat bihinna la ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah itakuwa nzito na kuilemea, kuzilemea hizi mbingu saba ama zilizoko juu, yaliyoko juu yote saba na vilivyomo ndani yake, ghaira Allah, pasi na Allah, na ardhi na vilivyomo ndani yake, vote vikao upande mmoja na la ilaha illa Allah upande mmoja, basi la ilaha illa Allah italemea hivi viumbe vingine. Fahiya tathqulu biman fi samawati wa man fiha ghaira Allah wal ard wa biman fiha, fahiya kalima adhima, ni kalima tukufu. Walakin qalla man yatanabbah laha wa yastahdhirha, lakini wachache ambao wanatanabahi na hili jambo na kulihudhurisha. Wayuawid lisanahu ala nutqi biha wa tikrariha, na kuizoezesha ulimi wake kuitamka na kuikariri. Illa man wafaqahu Allah, isipokuwa aliyewafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aendelea al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab na kusema وهي كلمة التقوى وهي العروة الوثقى وهي التي جعلها إبراهيم باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Na ndio hii kalima ya la ilaha illa Allah ni kalima taqwa kama ilivyotangulia alivyosema Sheikh Salih Al-Fawzan, na ni urwatul wuthqa wa hiya allati ja'alaha Ibrahim, na ndio aliyofanya Ibrahim baqiya, yenye kubaki baada yake katika kizazi chake, la'allahum yarji'un, ili wapate kuirejelea, wapate kurudi. Asema Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Sharih, wa hadhihi al-kalima la ilaha illa Allah, na hii kalima la ilaha illa Allah, asema hii kalima la ilaha illa Allah ndiyo aliyoikusudia Ibrahim katika kauli yake, innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani. Asema hadha huwa maana la ilaha illa Allah, ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Innani bara, mimi niko mbali na mnayoabudu. Hadha maana nafi la ilaha Hii ndio maana ya nafi, kukana na kukataa katika kalimatu tauhid, la ilaha illa alladhi fatarani. Hadha maana alithbat, isipokuwa aliyeniumba. Hii ni ndio kuthibitisha katika kalima ya la ilaha illa Allah, yani illa Allah. Waja'alaha ay Ibrahim, ameifanya Ibrahim alayhi salam, ja'ala hadhihi alkalima, hii kalima kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ndio yenye kubaki, ni yenye kubaki katika kizazi chake, fi dhurriyyati, fala yazalu fihim man yaqulu la ilaha illa Allah, bado kuna wanaoisema la ilaha illa Allah, wanaoisema katika kizazi chake. Lam yatrukuha kulluhum, hawakuiacha wote, wala yushriku kulluhum, na si wote walioingia katika shirk. Bal fihim man qalaha wastaqama alaiha, bali kuna kati yao walioisema, walioitamka na kusimama na kudumu juu yake. Walau kana adadan qalilan, japokuwa walikuwa wachache, japokuwa ni wachache, au afradan, au watu kadhaa. Falamma bu'itha Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipotumilizwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ambaye taban ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salam, bu'itha bihadhihi alkalima, ametumilizwa na hii kalima. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimetumilizwa nipigane na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Fa idha qaluha, watakapoisema, asamu minni dimaahum, basi inawalinda damu zao, inalinda damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko kwa Allah. فالرسول صلى الله عليه وسلم بعث بلا إله إلا الله، ametumilizwa لا إله إلا الله، وهي الكلمة التي جعلها جده إبراهيم باقية في عقبه، إبراهيم عليه الصلاة والسلام باقية في عقبه، na ndiyo kalima ambayo ameifanya Ibrahim ni yenye kubaki katika kizazi chake. Wakana Muhammad sallallahu alayhi wasallam min aqibi Ibrahim, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika kizazi cha Ibrahim. Waba'athahu Allahu biha yad'u an-nasa ilayha wa yuqatiluhum 'alayha, na ametumilizwa nayo kalima ya la ilaha illa Allah, analingania watu na kuwapiga vita watu kwa ajili yake. Fahiya kalimatun 'azima, ni kalima tukufu. Wala'allahum yarji'un, ay yarji'una ilayha, ili wapate kurudi kwa hii kalima. Wa bibi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kwa kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, rajaa ilaiha alkathir min dhurriyyati Ibrahim, amerudi wengi katika kizazi cha Ibrahim. Farasulu sallallahu alayhi wasallam bu'itha bihadhihi alkalima, ametumilizwa na hii kalima Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa da'wa ilaiha wa tahqiqiha wal amal biha, na kuihakikisha na kuifanyia kazi. Bal inna kullu ar-rusul bu'ithu biha, bali mitume yote imetumilizwa na hii kalima, kwa hii kalima. Qala ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hadha ma'na la ilaha illa Allah, hii ndio maana la ilaha illa Allah, u'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hadha ma'na an-nafi wal-ithbat, hii ndio maana an-nafi, kukana na kuthibitisha. U'budu Allaha wathibitisha, wajtanibu at-taghut, wakana kuabudiwa kingine chochote isipokuwa Allah. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. وقال تعالى ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أي الأنبياء والرسل أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Mitume yote imetumilizwa kwa hii kalima na hii kalima ya la ilaha illa Allah.
Asema Sheikh Saleh Al-Fawzan, kullu ar-rusul bu'ithu bila ilaha illa Allah, mitume yote wametumilizwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah. ولكن إبراهيم عليه الصلاة والسلام جعلها كلمة باقية في عقبه إلى أن تقوم الساعة. لكن إبراهيم عليه الصلاة والسلام ameifanya ni kalima yenye kubaki mpaka kiyama kisimame, mpaka kiyama kitakaposimama. Wala yazalu fi dhurriyyati Ibrahim man yatawarathu hadhihi alkalima ilman wa amalan wa tahqiqan, na itaendelea kizazi cha Ibrahim watu ambao wataendelea na hii kalima kwa ilm na amal na kuihakikisha. Wa in a'rada anha al-aktharun, hata kama wengi wataipa mgongo na kutokushughulika nayo. Naktafi bihadha alqadr, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.